Husna mwanangu, ndio umeniterekeza mazima.
Abe mama. Mama, siwezi kukutelekeza, wewe ni mamangu na hapa ndo nyumbani.
Yaani natakiwa uwe unakuja hapa kuniona, sio unakaa tu huko. Huko unangoja nini?
Mama, nimeolewa, lazima niujenge mji wangu.
Sijakataa kama hujaolewa, lakini wako waliolewa. Manabii na mitume pia walioa na wakaolewa. Lakini we kila siku uko huko kwako unafanya nini huko sichokuja hapa nyumbani tukapanga yetu?
Mama, unajua mimi kuja hapa lazima niombe ruksa kwa mume wangu. Muda mwingine anaondoka alfajiri, mi bado nimelala. Siwezi kuondoka bila idhini yake.
Hata mimi nina mume, nadhani unamjua babako. Lakini ninafanya yangu yakaenda sawa, umenielewa? Kila baada ya siku mbili ama tatu uwe umefika hapa tupange mambo yetu. Hebu acha kujing'ang'ania ng'ang'ania mume, mume gani basi asiyejaa kwenye seti mila za watu. Mume mwenyewe tu ukimpuliza hivi anadondoka.
Ila mimi ninampenda.
Hey! Ah, nampenda. Unampenda yule mwanaume asiyokuwa na mbele wala nyuma. Hivi mwenyewe unaona umeolewa na mwanaume, unasisimka mwili hasa umeolewa. Nisikilize. Acha ujinga, amka, kuna usingizi mzito ulionao. Mimi ndo nitakaye kuamsha. Kuna watu hapa wanakuja kila leo, wene hazi zao, wene matumbo yao na ankara zao. Wanakuhitaji wewe. Toka huko.
Mama.
Nimemaliza. Nenda kwako kila baada ya siku hizi ama tatu uje hapa tupange mipango yetu iwe safi. Tena hilo swala kuniambia unampenda, hakuna, walipendana wazee wa zamani. Sio sasa hivi wewe kusema unapenda, unapenda nini? Usinichefue, nimekwambia kila baada ya siku mbili ama tatu wewe umeshatia timu hapa tufanye yetu yanayoeleweka. Nimemaliza.
Bado mahesabu ni yale yale tu. Kuna losi ya milioni 2. Hebu niambie matumizi yake.
Mzee, baba, mimi nina mke unajua. Siku zote mtu mwenye familia anakuwa na majukumu ambayo wakati wote anaweza kuhitajika pesa. Mimi nilichukua 500,000 tu nikampa mke wangu kwa ajili ya matumizi yake ya hapa na pale, alikuwa anataka kwenda supermarket.
Wewe mzima kweli? Unatoa hela ofisini naenda kumpa mkeo kwa ajili ya shopping ya supermarket? Zinamhusu nini?
Labda ni kwa sababu sikuchukua kwa mara moja. Kwa sababu katika biashara kuna vitu vinatokea vidogo vidogo vya kuingia na kutoka. Nadhani ile ya mwisho ni ile ambayo mama aliniomba kuhusiana na mama yake pia. Alisema mama yake anataka kwenda Tanga kwa baba yake.
Ni kosa la pili, kosa juu ya kosa. Sasa pesa za ofisi unaenda kuwapa familia yako. Mimi inanihusu nini? Wanahusiana nini wale? Na kila kukicha nilishakwambia pesa yoyote inayotoka andika. Sasa ungeandika ningekuuliza. Kwa nini uchukue majukumu mwenyewe? Nini maana kuwa na kiongozi? Nini faida ya kuwa na baba? Nakwambiaje? Kwa mtaji huu kazi itakushinda. Sasa utarudi kijijini kwenda kulima viazi.
Hapana, hapana mzee. Mimi nataka nikuahidi tu kwamba hilo litajirudia tena. Kama nitachukua pesa basi nitaandika, lakini pia nitakutaarifu.
Hizi pesa za ofisi zitumike kiofisi. Sio kwenda kuwapa hao mawala zako. Sio kwenda kuwapa familia, sio kupona na faida yoyote. Watatusaidia nini? Pesa huwezi kutoa bila idhini ya baba. Nini faida kuwa na baba? Nini faida kuwa na kiongozi? Wewe kama nani unachukua mamlaka tu? Natoa tu. Natoa tu. Pumbavu.
Husna, letea maji ya kunywa tafadhali. Tizama kama kweli vile. Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Kwani mimi tabia yako sijui? Unaniigizia kupiga magoti? Wewe unaniigizia kupiga magoti? Ingekuwa nimekujua jana au leo. Tena nakwambia ukae mbali na mwanangu. Hebu nitokee hapa mimi. Na maji sijui kama salama. Takunywa tufanyeje? Kama ningejua huyu Vinego na huyu, ipo siku.
Mke wangu, wewe uko sawa? Hebu kaa hapo. Unajua mimi nakujua mke wangu. Hebu niambie una shida gani?
Sikutaka kukwambia, ila kwa sababu wewe ni mume wangu, lazima nikwambie. Nimechoka na manyanyaso ya babako.
Unamaanisha nini?
Kila kukicha ananisimanga. Nikikaa hapa nyumbani sina amani. Ananitukana, ananiita majina ya ajabu, anaitukana familia yangu Vinego. Nimechoka.
Mke wangu, sijui hata nisemeje. Unajua babangu mimi namfahamu vizuri sana. Lakini mbali na ucheshi wake, ila amekuwa akijali sana kuhusiana na maisha yetu. Lakini katika haya maisha kila mtu ana tabia yake. Sasa ukisema kila jambo ukae unalishikilia, unaliwaza, huwezi kuishi na mtu yoyote. Mimi nadhani mambo mengine ungeacha tu yapite ili tuwe na amani.
Bora hata ingekuwa mara moja. Kila siku jamani, kila siku Vinego.
Mke wangu, wala usijali, mimi nitajaribu kuongea naye baba. Sawa, kwa sababu yule ni mzazi wetu, ni baba yetu. Ana haki ya kukurekebisha wewe kama anavyonirekebisha mimi. Kwa hiyo usijisikie vibaya katika hiyo hali. Mpe nafasi aweze kuturekebisha wote mimi na wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Ila kama kutakuwa kuna kitu kibaya zaidi, mimi nipo mke wangu, nitajua tu. Ni mzazi lakini ni mwanaume mwenzangu pia. Nitaongea naye. Kwa hiyo hilo lisikupe wasiwasi sana.
Ongea naye Vinego, maana Sidhani kama nitaendelea.
Hey, haiwezi kuwa huko basi. Sawa. Tumeshazungumza bwana. Hebu kuwa kama vile zamani sawa. Hapa nilikuwa naangalia picha zetu tulivyoanzaga mwanzo. Unakumbuka tulivyokuwa pale kwenye swimming? Hebu angalia. Unaona ulivyopendeza? Shikamoo baba.
Marhaba.
Mimi ndo naelekea kazini saa hizi mzee.
Vinego, saizi kweli uko serious na kazi? Wenzio wote pale maduka saizi wanakuwa wameshafungua. Wewe mpaka muda huu upo ndani ndo unataka kutoka uende kazini. Unajali kweli maisha? Vinego, nikwambie kitu. Nimekupeleka shule, haukufanya vizuri. Nikaona bado nahitaji kustruggle. Nimekufungulia duka na nahitaji sana uliendeleze ili uendeleze maisha yako, sio yangu. Sasa mpaka saizi eti
Baba, ni kweli lakini mimi pia nahitaji muda kupumzika. Mara nyingi nimekuwa nikiwa kazini muda wote. Wakati mwingine narudi mpaka usiku wa manane. Nakosa hata nafasi ya kuongea na mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa niko ndani na mke wangu tunajaribu kubadilishana mawazo kuhusiana na maisha yetu binafsi.
kweli unaongea na mkeo muda wa kazi hujui?
Ni kweli baba, lakini mke wangu pia ana nafasi.
Hebu usinitibu, nenda kazini. Nenda kazini.
Haya baba, ubaki salama.
Okay. Kina kazi.
Nashukuru umeitika wito. Umekuwa mtoto mtiifu sana. Umezingatia ninayoyataka mama yako. Na huyo ndo mtoto anayefuata maadili ya wazazi. Sasa shoga yangu, Mtoro amerudi tena kivingine kabisa. Sio vile mlivyokuwa nyuma. Ana ankala tena haswa, ana drive, ana majumba na ana maisha. Sijui umenielewa? Sasa basi, nataka uvunje ndoa ya huyo snego wako, uolewe na Mtoro.
Mama, mi nishaolewa.
Nisikilize. Hii sasa ndo ndoa nayoitaka mimi. Nicheke, nijiachie, nijifurahi. Nimekuzaa. Sio kwenda kuvaa madera haya. Dela, unaacha nguo za maana za mwanamke kuonekana. Ulivyoumbwa na Mungu, kwani nilivyokuumba likukosea? Unavaa madela wai? Sasa atakuoa utake ama usitake, ila nikitaka mimi utaolewa.
Ila mama anampenda Vinego.
We mpumbavu kweli. We mgeni wa kupenda eh? Vinego nani? Hivi mnaenda kulelewa kwenu unajisikia furaha sana wewe? Hata hujiachii ndani ya nyumba. Ukitoka huku baba mkwe kavaa msuli, ukirudi huku kavaa taulo mara pensi. Nini sasa? Mjinga sana we, nimekuambiaje utake usitake. Utaolewa na tajiri wa jiji. Yule ndo ninamtaka mimi. Vinego Vinego watu wameona snego. Ala? Amka wewe, acha ujinga. Hebu nione mamako ninavyojiachia, mwanamke wa mjini, mwenye hela yangu na ninajua kuzipanga haswa. Nampenda, nampenda. Kupenda wa kwanza kupenda wewe. Utaolewa na ili tajiri kutoka nje ya nchi. Usiniletee upumbavu wako tena, huo ujinga siutaki.
Kuwa kama mimi bwana. Hebu nione mamako, mwanamke wa mjini, ninajua kutafuta na kuzichanga pia naweza. Umeng'ang'ania mapenzi, mapenzi wewe ndio.
Husna, mbona kupigia simu upokei mamangu? Kuna tatizo gani?
Mtoro, mimi sitaki mazoeana tena na wewe.
Kwa nini Husna?
Sasa hivi nipo bize na mambo yangu. Nailinda ndoa yangu na kuijenga familia yangu.
Unamaanisha nini Husna? Wewe unajua mimi nakupenda mamangu. Unajua mimi na wewe tulikuwa na malengo gani? Eh? Mi kabla sijaondoka hapa nchini, unafahamu kwamba nilikuwa na malengo ya kukuoa mamangu ili tuishi pamoja. Sasa leo unapokuja kuniambia kitu kama hiki, sio rahisi Husna. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Mtoro, tulichokuwa nacho kilishaisha zamani sana. Mimi nishaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nakushauri na wewe pia uendelee na maisha yako.
Husna, sikiliza. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au kuna kitu nimekukosea? Niambie kama kuna jambo nimekosea, niambie. Mimi nipo tayari hata kukuomba msamaha, ili mradi tuendelee na mahusiano yetu, ili mradi tuendelee na malengo tulikuwa tumejiwekea.
Unajua tulikaa muda mrefu bila kuwasiliana. Kwa hiyo nilikosa namna Mtoro.
Sikiliza, wewe unajua kabisa kwamba mimi nilienda kwa ajili ya utafutaji. Eh? Na tayari tulikuwa tumeshaidiana, basi mimi nikirudi tutakuja kuona masuala ya mawasiliano yalitokea tu, hata mimi sikupenda hilo.
Sina msaada mwingine tena juu yako Mtoro. Kwa heri.
Kwa nini Husna? Husna? Husna?
Hapo hapo, hapo hapo. Haya. Yote uko unayofanya umeona hayatoshi. Umeamua sasa kumchukua kile kibwana chako kwa sababu kimerudi Ulaya, umekileta barabarani. Kesho na kesho kutwa unakiingiza ndani. Si ndio manake? Yaani katika wanawake wasiofaa hata kwa kurumagia, wewe hufai. Wewe ni kahaba. Sasa unataka kuleta maradhi nyumbani kwangu. Wewe unajua kwa alipotoka Ulaya katoka kufanya kazi gani wewe? Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Fanya vizuri. Mtizame tu. Wewe mtizame tu. Siku zote mwanangu anakuambia neno la mkubwa halidondoki. Halidondoki. Huyu si mwanamke. Nishakwambia zaidi ya mara 10. Si mwanamke, huyu ni kahaba. Leo kwa macho yangu mawili haya. Kuta hapo. Yule ndani sijui mtoro sijui kwa sababu katoka Ulaya. Hapo kesho na kesho kutwa atamuingiza ndani yule. Unajua mtoro alikuwa wapi? Anafanya nini? Atakuua mwanangu. Mama yake huyu namjua A to Z, nimesoma naye tokea mdogo, tabia yake. Sasa naye mwanangu, usiponisikia mimi baba yako, ipo siku, ipo siku. Haya, haya, kiko wapi? Anaambiwa yeye ndo kwanza kukasirika. Acha. Chai kasharogwa huyo. Rogwa. Mtu asikie aoni kila anachoambiwa.
Mtoro,
Naam.
sijaja tu kukusikiliza bali nimekuja kukupa onyo pia.
Onyo.
Usijipendekeze kwa mamangu, sijui unampelekea vizawadi.
Husna. Lakini unajua mimi nakupenda. Natambua mimi na wewe tulikuwa tumeweka ahadi ya kufunga ndoa. Eh?
Miaka 7 ni mingi mno. Na isitoshe mawasiliano hayakuwepo. Unafikiri mimi ningefanyaje?
Husna, sikiliza mama. Mimi nakupenda bado Husna. Eh? Ni haya majukumu tu ndo ambayo yalitutenganisha, yalifanya tuwe mbali. Sasa kwa nini unazungumza hivyo leo?
Mtoro, mimi nimeshaolewa na nampenda sana mume wangu.
Husna, lakini kwa nini umefanya haraka kiasi hicho? Kama unavyojua masuala ya uhangaikaji, utafutaji ndo alosababisha mimi na wewe tukawa mbali. Na bado mimi lengo langu bado liko pale pale, ni kukuoa Husna.
Siwezi kuolewa mara mbili.
Husna, lakini kwa nini uliniahidi toka zamani? Kumbuka tukawa tunaahidiana kwamba tutaishi pamoja. Mimi nakupenda bado Husna.
Mimi ni mke wa mtu. Naomba ulielewe hilo. Liweke kichwani.
Husna.
Anze. Afadhali kwanza umekuja. Umechelewa dakika hizi mbili tu, ungewahi. Sasa ule uchafu wa mkeo ndio ungeushuhudia. Katoka na mwanaume muda si mrefu. Na utamuona. Tukae hapa hapa. Hapa hapa. Atarudi tu. Huna mwanamke pale. Huna mwanamke. Labda nikutafutie mwanamke uoe. Umeona? Hizi ndio nguo alizotoka nazo asubuhi ulivyotoka. Hakuvaa hivi. Sasa kwa kuwa kajua utarudi na mimi nipo nimemuona, kaamua kupitia mlango wa nyuma. Ili aonekane yupo ndani. Si kweli, si mwanamke. Mwanangu, hebu fungua akili. Kwa nini? Vinego kila siku ninachokwambia hutaki kunisikia mimi baba yako. Una macho mawili lakini huoni. Sasa mwache, mwache aende. Mwache aende. Mwanamke gani? Mwache aende.
Nisikilize. Sikilize.
Mwache.
Sasa unaenda wapi mama? Eh? Hebu tafadhali mambo tunataka tuongee mimi na wewe nyumbani kule ndani.
Vinego, siwezi kuendelea kukaa hapa. Nahisi kama vile nitakuwa chizi.
Hapana mama, sikiliza. Ah, mimi sijui chochote mpaka dakika nne tu na nani. Yale ni maneno tu ambayo nataka mimi tuzungumze. Yaani mimi nazungumza na wewe. Sawa, please nakuomba tu nyumbani basi tuongee.
Mume wangu, siwezi kuondoka hapa bila ruhusa yako. Naomba unipe siku mbili tu, angalau niende nikapumzike nyumbani, akili zinikae sawa.
Hapana mke wangu. Haiwezi kuwa busara hiyo. Mke wangu.
Hapo ndo nilipokuwa napakata mimi. Kwa nini ulinyanyasika kwenye ndoa? Wewe ndo wa kwanza kuolewa? Achana na huyo mwanaume. Acha kuwa mtumwa wa mapenzi bwana. Ah. Mwenyewe unaona umependa. Sasa ona unavyonyanyasika. Afu upo tu umekaa una relax eti kwa madai yako. Umependa pasipo kupendwa, si ndio?
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani. Mke wangu. Nimeshazungumza na baba kila kitu. Kwa hiyo nakuomba turudi nyumbani.
Aende wapi? Hey, hapa amefika.
Vinego, mimi siwezi kurudi tena kule. Babako hanipendi, ananichukia, nimechoka Vinego.
Mke wangu. Babangu hajakuoa yeye. Mimi ndo nimekuoa. Kwa hiyo yeye hana mamlaka yote juu yako. Na labda nizungumze tu mama, ili haiwezi kujirudia tena. Naomba mke wangu tuondoke.
Acha hilo begi. Unalinyanyua liende wapi? Husna, nenda ndani. Unangoja nini? Nenda ndani. Hapa ndo nilipokuwa napataka. Upo? Yule sio mali yako tena. Na ikiwezekana anda haraka haraka iwezekanavyo. Sije Sio, unanielewa? Unaishi kwa baba. Yaani wewe na babako wote mnamiliki binti yangu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, ukitaka kuwa na nyumba yako ndio umiliki binti yangu, si vinginevyo.
Mama, mimi mke wangu sijagombana naye. Yaani matatizo yanaweza yakatokea sehemu yote katika mji wowote ule. Kwa sasa ukiongea habari za kumwacha mke wangu nadhani hauko sahihi kiukweli.
Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Wache wenye pesa zao mjini wakuoneshe jinsi gani ya matumizi. Wache watumie, yule sio mali yako, umenielewa eh? Watu wamerudi na pesa zao mjini. Wanataka kuimiliki himaya ya mtoto wa kike kama yule.
Mama, ile ni ndoa, iwe ni mke wangu, ni haki yangu mimi.
Kwa hiyo kama ni ndoa, yule ndio wa kwanza kuolewa au wewe ndio wa kwanza kuoa? Nenda kajenge nyumba yako, njoo mchukue mke wako, narudia tena. Hebu nipishe baba na mambo yangu ya kupanga saa hizi. Ndio kwanza kumekucha. Sijui umenielewa eh? Nenda. Si nimesema ondoka, unataka nikuitie mwizi? Ha? Hey. Dume suruale we. Che mjini watu watumie haki yao. Unang'ang'ania kazi gola kobe. Ah. Mwanaume suruale.
Umeona chokifanya mkeo? Sasa leo ndio umeshuhudia. Kila siku nakwambia mwanangu, huna
Basi, basi, basi natosha mzee, basi. Basi nimetosheka. Nisikilize mzee. Mimi sio mpumbavu, si ndio? Mimi sio chizi. Amekufanya nini mtoto? Kila siku unamsema, unampokea, unamnyanyasa. Kwa sababu gani sasa?
Vinego. Unaamua kunikarikia mimi babako?
Sio kukalikia tu. Naweza nikakuvuruga sasa hivi hapa. Nimechoka mimi. Wewe mzee unamtaka mke wangu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi najua kila kitu. Siku zote namfuata mke wangu hata akienda chooni, unaona namchungulia. Akienda kwako namfuatilia mke wangu. Wewe unamtaka mke wangu nafikiri mimi sijui.
Mimi nimtake mkeo? Mimi?
Au unataka kufanyaje sasa? Unataka kusemaje? Au kwa sababu nakaa hapa kwako?
Kumbuka mimi ni baba yako.
Ndio. Baba kitu gani bwana? Wangapi wana baba muuni unaleta mambo ya kiuni hapa? Baba yangu nashindwa kumheshimu mke wangu mimi. Uwe na mipaka na mke wangu. Yeye ni mke wangu mimi, sio mke wako wewe. Wewe sio unamtukana tukana kila siku unamnyanyasa kwa sababu gani?
Kwa hiyo mwanangu, umekubali kuishi na mwanamke ambaye si chaguo la babako, ni malaya, ni kahaba.
Hebu achana hizo mambo bwana. Wewe mzee umechanganyikiwa. Mke wangu malaya, au malaya ule naye yuko wapi? Au kwa sababu unakuwa unamvizia mimi na kuangalia na mimi unachukuliaje? Sasa nakwambia vipi, mimi naondoka hapa.
Inatosha.
Inatosha ndio, na mimi natosha hivyo hivyo. Acha mambo yako, toka zako hapa bwana.
Mimi nifuate mkeo?
Ondoka zako hapa wewe.
Asma! Asma!
Nashinda hata kuzungumza. Nimekumisi sana mke wangu.
Nimekumiss pia mume wangu.
Nikwambie kitu. Naomba urudi nyumbani mke wangu. Mimi nimeshashindwa. Najaribu kujitahidi kuvumilia lakini peke yangu siwezi mami.
Baby, nishakwambia siwezi kurudi kwenu. Tafuta hata hela tupange chumba hata kama ni kimoja. Nitalala chini, mimi sina shida.
Sawa mke wangu, lakini unajua mume wako mimi sina kazi eh? Sina pesa pia. Na nilikuwa ninamtegemea babangu unajua. Nimeongea maneno mabaya sana, nimeshamkera mzee. Kwa hivyo unatambua kwamba mimi sasa hivi hata nyumbani sikai. Kwa ni ngumu mimi kupata pesa. Nataka unisaidie kitu tu, turudi nyumbani tukaongee na baba ili tuweze kuendelea na maisha yetu.
Wewe ni mwanaume baby. Pambana, tafuta hata 5,000 10,000. Tukatafute sehemu tukapoe huko.
Unamaanisha twende guest?
Yeah, maana kwenu siwezi kurudi.
Hapana.
Au kama vipi? Uje tukae kwetu.
Unamaanisha mimi nije nikae hapa ukweni?
Ndiyo, kwani kuna tatizo?
Ya, kuna tatizo mke wangu. Mimi ni mwanaume. Zamani mimi ni mwanaume, siwezi kuja kuishi kwa mwanamke. Bora ungekuwa ni nyumba yako, labda ningekuwa rahisi. Lakini ni kwenu hapa, mimi siwezi.
Mbona mimi niliweza kuja kukaa kwenu?
Ni kweli mke wangu. Wewe ni mwanamke, ni haki yako. Si hata zamani watu walikuwa wakioa waenda kuishi na wake zao nyumbani kwao kwa wazazi wao.
Wewe umesema ni zamani. Sasa hivi mambo yamebadilika. Na mimi naona kabisa mume wangu una hela ya kutafuta chumba sasa hivi. Kwa hiyo uje tu nyumbani.
Hapana bwana. Unajua nakupenda sana, unajua? Basi tutaongea sana.
Hapo.
Tutaongea.
Okay.
Asante.
Kwa sasa mmeamua kuwa mahawara, si ndio? Mnatongozana upya? Eh? Kwa hiyo mnasimama kule vichochoroni ili iweje? Mnaionyesha nini jamii? Wewe na yule ni mke na mume hivyo? Wanandoa nyinyi mnatakiwa mujali na muheshimu jamii. Au mnataka mteleleko nije niwaruhusu tu mje mkae hapa? Muite basi aje akae. Lakini sio hivyo mnavyoibana vichochoroni, mnatia aibu, mnanitia hata aibu mimi hapa sasa. Nisikilize wewe mtoto. Mwambie huyo bwana wako mumeo apambane kutafuta hela mpange chumba. Maana hiyo nyumba ni mtihani kujenga na chumba pia kitawashinda. Acheni kufanya mambo ya ajabu ajabu kama mnatongozana upya. Mahawala nyinyi. Ah.
Shikamoo.
Mara. Naona umeshakubali kuwa mserereko eh? Umegeuka ganda la ndizi unataka kuteleza tu. Nasma,
Be mama.
njoo uione shida yako huko.
Karibu tukule.
Mke wangu umekuwaje? Mbona umevaa hivi lakini?
Umefika.
Ha?
Tundani.
Kumbuka hili ni la tatu. Na hili nakupiga chupa. Twende. Yaani hili utoki.
Odi mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba za nyumbani.
Salama, habari ya siku?
Salama, mnaendeleaje?
Salama mama.
Karibu sana.
Asante. Baba shikamoo.
Salama. Vipi hali?
Salama sana.
Karibu sana.
Habari ya saizi?
Wewe hebu mpishe mgeni akae. Karibu baba ukae.
Asante baba.
Karibu sana.
Nashukuru. Kwema lakini hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya siku mbili tatu.
Amina, tuko salama.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Na
Ndiyo mzee wangu, habari ya siku?
Mimi nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Habari za huko?
Au kwa kwema?
Naam, naam.
Tumefurahi kwa kutamko salama.
Karibu sana.
Asante sana.
ukisikia mtoro, mtoro mwenyewe ndo huyu. Hebu msalimie basi. Msalimie. Hebu nenda kamletee kinywaji mgeni. Kafungua kwenye friji kuna soda mle.
Ndiyo mama.
Naam baba, karibu sana.
Asante.
Tupo bwana.
Tumefurahi kuwakuta mko vizuri.
Mimi nashukuru.
Mamangu.
Naam, bila shaka tupo.
Mzee kwema lakini?
Kwema, kwema, kwema.
Sawa sawa. Mama, mimi nilikuja mara moja hapa.
Ndio.
Kidogo nikaona kuna jambo nije nikujulishe. Mama, mimi kwa kweli Husna tumekuwa hatuende vizuri kidogo. Husna nimekuwa nikitaka kuzungumza naye kuhusiana na masuala yetu ili tuyaweke vizuri, lakini naona kidogo mwenzangu ananijibu majibu ya mkato na vitu kama hivyo, kitu ambacho sijisikii vizuri mamangu. Sasa nikaona hili swala nisikae nalo kimya, mbo nije nikujulishe ili nione namna utakavyonisaidia.
Ondoa hofu mwanangu. Husna ni mwanangu mimi. Mimi ndo kila kitu kwake. Yaani kuhusu hilo, ondoa kabisa hofu, nitazungumza naye na nitakupa majibu yaliyo sahihi. Utakuja, akija kwako atakuwa na mabadiliko mengine kabisa.
Mama, mimi nashukuru.
Sasa
Nashukuru mama, mimi nahitaji msaada wako.
wala usijali.
Nampenda sana Nasma, nahitaji msaada wako mama.
Usijali, ni wa kwako yule. Yaani nitaliweka sawa mwanangu, ondoa hofu kabisa. Sijui tumeelewana mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Hebu fungua soda wewe umiminie.
Mama, alafu na embo sole kidogo. Mama, unafikiri hata nakaa kama nilivyokuambia, nina shughuli zangu ambazo kuna rafiki zangu nimewacha watakiwa tuonane nao, twende sehemu mara moja.
Kwa nini?
Kwa nilipita tu mara moja nikujulishe ili mama nikujulieni hali pia.
Aha. Kwa mwanangu hata soja utabaruku kidogo.
Wala usijali mama, mimi hapa nyumbani.
Kweli?
Mimi hapa nyumbani nitakuja, nitakunywa, wala usihofu.
Mimi nashukuru mwanangu. Yaani kwanza nikupongeze kwa jinsi unavyonilea vyema kama mama yako.
I said nashukuru sana. Ndiyo mamangu. Wala usijali, wajibu wangu mama.
Nikuhakikishie tu kwamba usiwe na hofu.
Huo ni wajibu wangu. Wala usihofu, huo ni wajibu wangu mama, tutaendelea kushirikiana. Mimi nahitaji huo msaada wako.
Usijali, yule ni mali yako.
Nashukuru mama.
Ondoa hofu kabisa yani.
Mzee, basi mimi niwaache.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Baba karibu sana.
Karibu sana.
Mama, shukrani.
Karibu sana.
Wakati mwingine tutaonana mama.
Haya, nashukuru.
Haya, asante. Nashukuru sana.
Basi tutawasiliana.
Karibu sana. Haya baba, hamna shaka.
Asante mama.
Haya, asante. Nasma, hebu njoo. Hebu rudisha soda ndani na glasi. Mbona kinyonge? Hebu kaa. Nasma, nini unafanya? Unavunja makubaliano yetu, si ndio? Kumbuka ule ni mkataba umeingia baina yangu na wewe. Sijui tumeelewana? Kwa nini unamkela yule?
Kwa nini unamkera mtoro? Unamjibu majibu ambayo hata yeye mwenyewe hayakufikiria katika maisha yake kama utamjibu. Nisikilize. Yule mimi ndo anayeniweka mjini pamoja na wewe mwenyewe pia. Na huyo bushoke wako uko ndani. Mnakula? Umeliona lile friji? Yeye ndo amelinunua. Unakunywa maji baridi, unakunywa soda unavyojisikia. Acha ujinga bwana wewe. Namiliki simu ya gharama kama hii ni kwa ajili yake yeye mtoro. Huyo bushoke wako atanisaidia nini dume suruale huyo? Sasa nisikilize. Naomba twende sawa, vinginevyo nitamfukuza yule bushoke wako ndani mle, mkabaki mhangaike na jua kali. Mtakwenda kukaa barabarani. Naomba tii ninayokuagiza mimi. Penda wanaume wenye pesa zao bwana, unahangaika na yule mwanaume suruale yule. Vinego! Vinego! Naomba njoo na pochi yangu hapo kwenye kochi. Hivi wewe mbona unajisumbulisha sumbulisha, angalia mpaka jua linatoka. Kwani hujui umuhimu wako wewe? Kwa hiyo leo hapa leo hatuli, si ndio? Hebu lete huko. Mpaka saa hizi unaona kimya, umekaa umejifungia ndani, unategemea nini?
Nilikuwa nasubiri uniambie.
Kwa hiyo kama nisingekuambia mpaka saa 6 au saa 10 tungekaa tu bila kula, si ndio? We vipi wewe? Hebu nenda sokoni kanunue dagaa na mazagazaga mengine. Na usiende kutuletea madagaa mabovu kama ulioleta juzi. Maana yanatoa harufu, si uko umepewa bure. Fanya haraka. Hey, karibu baba.
Ya asante odi mama.
Karibu sana.
Ya asante. Habari ya saizi mama?
Salama, vipi hali?
Ah, kwema, habari hapa.
Salama za mtokako.
Ya huko kwema, hatujambo.
Nashukuru Mungu, karibu.
Habari ya saizi?
Hey. Kwa hiyo unamkunjia ngumu unataka kumpiga au vipi? Sina kuli unataka kumpiga? Wanaume wanatunishiana misuli kwa kutafuta pesa mwanangu, sio kupigana. Na kama misuli yako unataka kuionesha, kaioneshe kwa kutafuta hela. Sijui umenielewa?
Mama, nakumbuka kuna kiasi cha pesa nilikuahidi kidogo.
Ndiyo mwanangu, ndiyo kabisa.
Mama, sasa nikaona hebu nikufikishie, hebu usijali, hii hapa. Kikusaidie kidogo siku mbili tatu mboga.
Baba zote hizi zangu?
Ya mama, wala usijali. Wala usiofu.
Nashukuru.
Mamangu, ni wajibu wangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Ni wajibu wangu na hebu tuombeane Mungu tu, wakati mwingine mambo yakikaa vizuri basi tutafanya vizuri zaidi ya hapo.
Inshallah baba, hamna shaka. Asante sana mwanangu. Sasa umeona misuli inatunishwa kwa kutafuta pesa, sio ngumi kama unavyokunja wewe. Sasa lete hii. Shika hii. Nenda kanue nyama nusu na mazagazaga mengine nije nifanye mambo. Naam mwanangu.
Hivi mzee nimemkuta?
Hapana baba.
Okay, sasa naye nilikuwa na maagizo yake kidogo.
Ndio.
Hebu utampatia hii. Na yeye anywe soda kidogo.
Aha. Usijali babangu, itafika.
Si unajua jua kali sasa hivi mamangu, mzee wangu naye asisumbuke sana.
Bila shaka baba.
Yao anataka vitu kidogo vya baridi baridi.
Usijali. Umeona eh? Asante sana mwanangu. Nenda basi. Fanya haraka, jua linakucha. Ala. Ndiyo babangu.
Mama, mnaendeleaje lakini?
Sisi baba tunamshukuru Mungu.
Mbona tumewasusa kidogo siku mbili tatu hizi.
Na baba, sisi tunamshukuru Mungu tuko salama.
Nashukuru sana.
Usna! Hebu njoo haraka sana, muda wote huo unajiandaa tu mpaka saa ngapi? Yaani huyu ni mvivu kweli.
Mama hawa si unajua tena wakiingia kujikwatua wenzetu Wala usijali, wala usijali, mwache ajiandae tu.
Yaani ni muda wote anajikwatua tokea asubuhi. Acha. Sasa mbona umenuna hivi? Unanunishwa na nini? Hebu nenda huko na mwezio. Sasa baba, naomba niwahusie.
Mama.
Humu nchiani magari ni mengi mwanangu.
Mama wala usijali.
Sasa.
Mamangu usijali, Husna yuko kwenye mikono salama.
Inshallah.
Tutakwenda na nitamrudisha salama.
Amina baba.
Kwenye hilo wala ondoa shaka mamangu.
Wenyewe mnapendezana. Ah, vimo vyenu. Rangi zenu zinaitana itana tu. Haya, kila la heri.
Haya mama, asante.
Haya.
Sisi tukuache.
Amina.
Haya, ubaki salama mamangu.
Haya, inshallah.
Haya, wakati mwingine.
Nawe pia.
Asante sana.
Haya. Ah, vijana hao.
Mke wangu, tangia jana ndo narudi leo. Eh? Kwa nini nifanyie hivi lakini mama? Au kwa sababu mimi nakaa kwenu eh?
Mume wangu, sina maamuzi yote juu ya hili. Na isitoshe, mamangu ndo karuhusu haya yote.
Hapana bwana. Wewe unashindwa kukataa kweli? Kwa mimi ndaweza kuvumilia haya mambo kweli? Au kwa sababu mimi sina hela ndio maana nifanyie hivi? Yaani anachokitaka mama yako ndio anachokifanya. Wewe ni mama yako kabisa kakuzaa. Mimi ndio naweza nikashindwa kumkatalia, lakini wewe unao nafasi na unaweza ukakataa kabisa.
Naomba tuvumilie tu mume wangu. Kwa muda mfupi tu yataisha. Hapa tupo kwetu. Na sitaki kumkwaza mama yangu. Naomba tuvumilie tu, hii hali ni ya muda mfupi tu itaisha mume wangu.
Itaisha lini? Itaisha lini huyu jamaa anakuja kila siku hapa? Sasa mimi sina hela ndio maana, si ndio?
Ila kumbuka nilikusisitizia upange hata chumba.
No, sio umenisisitizia. Hapa, sawa. Kwa nikikaa mwaka mmoja sina hela, utafanya mambo yote mwaka yote, si ndio?
Ila Vinego, unataka mimi nifanyaje?
Kataa. Kataa, wewe unashindwa kumkatalia mamako. Wewe unamuendekeza sana mamako na ndio maana nakulazimisha. Ndio maana yani sio kwamba nakulazimisha. Ni wewe tu unashindwa kumkatalia. Hebu mkatalie basi leo.
Mume wangu, mimi ninakupenda sana. Na hakuna mwanaume mwingine zaidi yako. Hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yako katika maisha yangu. Ila siwezi kumkwaza mama yangu.
Jikaze. Siku moja tujaribu kumkataa, sawa? Niambie kama utaenda tena. Lakini tena usiku. Mke wangu. Pole mama. Sasa hizi dawa hizi saizi asubuhi utameza hivi viwili. Alafu mchana pia utameza viwili. Usiku utamalizia hivi viwili. Na uhakika kwa vidonge hivi kesho utaamka ukiwa umepona kabisa.
Ila mume wangu, toka nimeanza kumeza hivyo vidonge, kama ingekuwa ni homa ya kawaida ningekuwa nimeshapona. Siku tatu.
Ni kweli mke wangu. Lakini ugonjwa unaingia mara moja. Ila kwenye kutoka sasa ndio inakuwa mtihani. Unatoka taratibu. Unajua hali ya hewa nayo sasa hivi inachangia. Wala isikutishe ile joto linapopanda hivi.
Jua ni kali sana, ndio linalosababisha joto linakuwa linapanda kwa kasi.
Au nipeleke hospitali.
Ni unajua mimi sina hela. Si unajua?
Hilo nalijua mume wangu.
Kwa hiyo usihisi kwamba mama.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani wewe ni boya katika maboya namba moja. Hujielewi hata kidogo, umekaa zumbukuku. Sasa unavyofikiria mke wako anaumwa, una kazi ya kumsindika mapanado tu. Unajua anachoumwa huyo? Sina kuuliza, baada ya kumpeleka hospitalini unamsindika mapanado ili iweje?
Mama, mimi sina hela, ndio maana nampa tu dawa hiyo.
Najua kabisa huna hela na huwezi kuwa nayo, kwa sababu muda wote umekaa unalelewa. Kitonga chips yai, utaipata wapi hiyo pesa wewe? Semaga na inaelekea wewe angekuwepo kwenu huko. Huyu mimi ningeletewa taarifa za msiba tu. Jitume, pambana na hali yako. Semaga upewe pesa na watu. Mambo mengine bwana tubairahi alai. Yaani nitalea huu mzigo sijui mpaka lini mimi. Astaghfirullah ulaema mimi. Lo, shika. Shika, unacholemba lemba nini na wakati hela huu unapokea kwa mikono miwili? Ala. Na ninaomba umpeleke hospitalini akapate vipimo ujue kinachoendelea. Na wewe msisitize huyu mumeo upeleke hospitali. Kule kwenye friji kuna chakula. Hakikisha mnakipasha moto, kimkirudi kiwasaidie. Mimi natoka.
Ukaoge sasa mke wangu, eh? Au unaenda hivi?
Ndio tu.
Haina shida.
Mume wangu, huu ndo wakati sahihi wewe kufanya maamuzi. Naomba unipe talaka yangu, maana ni bora kumpa talaka mtu aliye hai kuliko mtu aliyekufa. Mimi ni maiti inayotembea, mume wangu.
Hapana mke wangu, usiongee hivyo. Usiongee hivyo mke wangu. Haya ni maradhi tu. Kuugua sio kufa mama. Cha kuzingatia wewe sasa hivi ni kula dozi mapema tu. Kuanza dozi, kufanya mazoezi. Tukifuatisha maongezi na ushauri aliotupa daktari, utaishi kwa muda mrefu tu. Maradhi ni changamoto tu, kama changamoto nyingine ambazo zinatukuta mimi na wewe. Na ndio maana mpaka leo tuko pamoja. Mimi nakupenda mke wangu. Kitu kingine ambacho siwezi kukifanya kwenye maisha yangu ni mimi kukupa talaka wewe. Mimi sijawahi kuwaza kukupa talaka. Ninachojua mimi nimekuoa tu.
Mume wangu, usihatarishe maisha yako kwa sababu yangu.
Wanangu, niambieni ninaota ama sikusikia vizuri wanangu? Niambia mlikuwa mnaigiza mchezo mzuri sana. Nisamehe mama. Baba, semeni mlikuwa mnaigiza mchezo mzuri sana. Semeni mlikuwa mnaigiza mchezo na mimi nimeusikia pia nimeupenda wanangu. Naomba unisamehe mwanangu. Nilifanya katika kutokujua. Yaani mimi ni mama mjinga sana. Nimekuharibia maisha yako mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu bure tu.
Samehe mwanangu. Baba, niko chini ya miguu yako mwanangu, naomba unisamehe bure.
Hapana mama, hapana, usifanye hivyo. Wewe ndo mama yetu tunakutegemea. Mimi mke wangu hajafa, anaumwa tu. Hizi ni changamoto tu. Mtu yote anaweza akaumwa mama. Ninachoweza kuahidi mimi nitakuwa pamoja na mke wangu kwa kila hali atakayokuwa nayo. Mimi nampenda sana mke wangu. Hii hali isikufadhaishe wala isikusononeshe mama. Bado nampenda sana.
Mama, nashukuru kwa zawadi ulionipa. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Asante sana mama.
Naomba unisamehe mwanangu. Daima wahenga wanasema mkubwa hakosei baba, ili hali tunakosea mwanangu. Baba mkubwa akijishusha unapaswa kumsamehe. Baba, wewe ndio mzishi wangu mimi na mtoto mmoja wa kike. Nategemea uje unizike mwanangu. Naomba unisamehe baba.
Mama, wewe ni mzazi wetu. Sisi bado wazima. Sisi bado wazima. Wewe hatujakukasirikia. Wewe ni mzazi wetu. Nitakuwa naye mke wangu bega kwa bega. Kuwa na amani.